Naam, ni muda na wakati mwingine ambao binafsi naweza nikasema ni bahati kwetu kukutana na dada yetu mzuri kabisa anaitwa Shonda, moja kati ya waigizaji, lakini pia mimi binafsi na muheshimu kwa sababu ana cheo ambacho wanawake wengi wanafurahia zaidi kukipata wanapokuwa duniani. Ni mama, ni dada, lakini na vyeo vingi vingi. Kwa nini nimekutana naye leo? Tutapiga naye story mbili tatu kufahamu ni kitu gani kikubwa kilichotukutanisha leo. Jambo la msingi, jitahidi tu kuwa karibu na mitandao yetu, tufuate katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Shonda, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Ni muda kidogo tumekutana tangu msiba mzee Pembe, Mungu ampumzishe, msiba wa mama Grace na wengi ambao wamepumzika hatujaonana bwana. Harakati zinaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio? Sanaa kwa ujumla.
Hivyo hivyo.
Kweli.
Yeah.
Mimi naweza nikawa namfahamu Shonda, lakini kuna mama Shonda, mama mdogo wa Shonda, wakawa namfahamu mtu mwingine tofauti. Hivi nikiuliza Shonda ni nani, naweza nikafahamu Shonda ni nani?
Kwanza tu ni kuelewesha vizuri. Shonda ni jina ambalo ni la kuletea mimi riziki, lakini sio jina langu halisia.
Okay.
Yes. Mimi jina langu halisia ni Jasmine.
Okay.
Yeah. Lakini jina la Shonda nilipewa na mkaka mmoja hivi anaitwa Ibra Mbwela.
Okay.
Yeah.
Ibrahim Mbwela.
Kumbe unampata huyo huyo.
Okay. Sawa sawa.
Ndio alinipa na ndio mpaka sasa hivi ndio nautumia.
Okay. So ilikuwaje kwa Mbwela? Ni mtu ambaye mmefanya naye kazi au mlikutana naye somehow akakupa tu hilo jina? Ilikuwaje mpaka akakupa hilo jina?
Mimi kujuana na Mbwela nilikuwa chini yake, aliandaa kazi na character aliona inanifaa ni ya mdada mmoja hivi anaitwa Shonda. Na hiyo kazi ilikuwa inafanyika kule kwao Rufiji, sijui Rufiji, sijui Kisiju, sijui Kisiju, kitu kama hicho, ni zamani kidogo. Yes, ambapo tulikuwa wengi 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 wengi. Yeah.
Okay. Sawa. Na kwa nini sasa hatujaendelea na Mbwela?
Ni historia ndefu kidogo.
Kweli.
Yeah.
Tunaweza tukaifupisha hivi?
Baada ile kazi na harakati za hapa na pale tukapotezana, and then mimi nikawa juu unane, kwa nikamsogeza karibu yangu na mkaka mmoja hivi anaitwa Hans 9. Nyinyi mnamfahamu kama Zumba.
Zumba, yep.
Zumba Vevo. Yes, kwa wakawa chini yangu, mmoja akawa mwandishi ambapo Zumba akawa ndo cameraman.
Okay, na
Yes, kwa mimi ndo nikawa producer, kwa nikaunda timu yangu mimi kama mimi. Nikitaka kuandika na nilikufanya kazi na waita wote, bwana kuna moja mbili tatu kuna imepatikana. Kwa mbaya anaingia mzigoni anaumiza akili, anaandika. And then tunaingia mzigoni tunashoot, tushamaliza kushoot, Zumba ana edit.
edit na
Yeah. Kwa ilikuwa hivyo. Ikaja kutokea mistake fulani hivi, nikaambia bwana mimi kwa sasa hivi napumzika. Yeah.
ambayo walisababisha wao au ilikuwa kwako?
Hapana, ni mimi. Yeah, nikaambia tupumzike kwanza. Yaani mimi napumzika. Kwa kama nyinyi kuendelea endeleeni. Ndo mmoja akaenda kwa Clam Vevo, mwingine akafanya kwake. Lakini namshukuru Mungu wameungana kwa pamoja. Yeah.
Nimepata swali kidogo hapo kwamba kwa sababu nikiangalia Zumba na Mbwela wao ni bado ni familia na wanashirikiana vizuri. Kwa nini sasa Shonda yeye hayupo katika hiyo familia? Au ndo huwezi kushuka tena? Na kuna kitu hapo umeniambia ulikuwa juu kidogo ukawaita muungane mfanye kazi pamoja. Kwa nini uliacha?
Kutokana na mambo ya kifamilia. Kutokana na mambo ya kifamilia na asilimia kubwa vitu vinavyomfanya mtu mpaka ashuke ni mahusiano. Kwa hiyo yalinifanya mpaka nikaichukia na kazi yenyewe. Yes, na ndio maana nikasema ngoja kwanza nipumzike.
Pole, ingawa sifahamu ni nini kilitokea, kwa sababu tunajua namna ambavyo mahusiano yanakuwa na nafasi kubwa sana kwa ninyi dada zetu. Ilikuwaje mahusiano yakachukua nafasi mpaka ukachukia kazi? Ya nini kilitokea hasa?
Yaani siku zote ukichanganya mahusiano na kazi hawezi kukaa sehemu moja. Ile kubali kataa.
Okay. Kwa kati ya Zumba ama Mwamba kulikuwa na yeyote ambaye ulikuwa na mahusiano naye kati ya wawili?
Hapana. Kwanza wananiheshimu vibaya mno. Yaani wananiheshimu vibaya mno. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kunivunjia heshima. Yes, hakuna.
Okay.
Wananiheshimu na waheshimu. Lakini simu zao siwezi kupokea mbele za watu.
Kwa sababu ya zile lugha fulani zile.
Yeah, tuliozoea.
Okay.
Na amesha kuniambia kabisa, yani hata kama ukiwa nani sisi hatuwezi kukuheshimu. Yani hivyo, yes.
Lakini ni yale matani ya familia na nini.
Yeah.
Okay.
Lakini kiuhalisia tukiwa hivi na watu heshima inakuwepo, lakini tukifanya masiara, masiara yapo.
Okay.
Yes, na mwezi kuwa serious muda wote.
I say. Mimi nimefurahi kulifahamu hilo. Sikujua kama uko karibu na Mbwela. Mbwela nimewahi kwenda kambi kwake Chanika, piga naye story na anafanya vizuri sana kwa sasa. Ukipewa nafasi, yes, wote wako Chanika. Ukipewa nafasi ya kuzungumza na Mbwela saizi na akikuwa anakutazama, kipi utamwambia?
Nahisi mbona sasa hivi sijui kanichukia sijui vipi, hanipigi simu kama zamani. Ila BFF wangu Zumba, mimi napenda kumuita Ants 9, ila Zumba chana. Ananikumbukaga sana. Na kaisha kunipigia simu nyingi sana za kwenda kumsupport kufanya kazi naye. Lakini najikuta ratiba zangu zinabana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mbwela huwa apigi simu sasa mara kwa mara. Leo tunazungumza naye hapa. Mbwela, kuna muda huwa upigi simu kwa rafiki yako, dada yako, mshikaji wako. Tena uliyempa jina ambalo mpaka saizi analitumia Shonda. Huyu hapa leo anakutazama. Kwa nini huwa upigi simu? Sawa, wewe upigi simu, tuanze na yeye. Yeye huwa anakupigia simu?
Mimi zamani nilikuwa nampigia, anasema niko busy, akasema basi busy wako ukija kuisha utanitafuta.
Sasa.
Kweli?
Au yeye ndo alisababisha ukaacha production?
Hapana.
Sure.
Hapana, yeah, I'm sure. So yeah.
Okay.
Yaani ni rafiki yangu, mshikaji kabisa, yani hauwezi yani ukimuuliza tu unamfahamu Shonda? Kwanza atatukana. Wewe umemjuaje kudade? Jini lile. Kwa hiyo yani na hakuna mtu ananijua kindakindaki. Yeye. Yani ananijua nje ndani.
Okay.
Yani ananijua yani historia yangu yani yote anajua yeye kwa sababu tumeishi kwa miaka 10 na 15 nafika.
Okay.
Yes, tukiwa pamoja. Kwa hiyo ananijua kindakindaki, sio yeye, sio Zumba. Yani watu ambao wananijua sana, yani sana tofauti na mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Unajivunia kuwa nao karibu?
Sana. Sana.
Kwa nini?
Kuna moment fulani hivi ambazo tulishawahi kupitia wote. Yani ni ngumu sana kusahau.
Okay.
Najivunia kuwa nao na mpaka sasa hivi najivunia kuwa wapo pale walipo.
Okay.
Yes.
Kwa wewe hukunji kwamba zamani walikuwa chini yangu, saizi wamepaa bwana wewe wala roho haikumi.
Kiroho safi.
Au si?
Kiroho safi.
Naweza nikasema Shonda basi ni mtu fulani mwenye moyo wake hivi, sio mtu wa kukunja wala sio mtu wa wivu.
Niko hivyo.
Okay.
Yes. Ukiniudhi na kupasua hapo hapo. Yaani huwa siwezi kukaa na kitu. Abadan siwezi.
Okay.
Yeah, ukinikosea nakwambia.
Na vipi? Okay. Sawa sawa. Vipi sanaa kwa sasa? Spidi ya sanaa unaona unaionaje na tukutarajie kukuona?
Kwa sasa hivi ingawa simu nyingi sana zinakuja za kazi, lakini nasema hapana, subiri, siko tayari.
Kwa nini?
Sijui, yaani sijui nimeingiwa na nini. Sielewi. Yaani mpaka mwenyewe najiuliza why. Kweli?
Okay. Na uliacha rasmi sanaa mwaka gani? Yaani niseme ulipumzika, maana wengi wanasemaga tunaacha lakini huwa hawaachi moja kwa moja. Ulipumzika sanaa rasmi mwaka gani?
Mpaka sasa hivi na miaka 2.
Okay.
Yeah, miaka 2. Ila kazi yangu ya mwisho ya chama nilifanya timu hamasa TDFA Temeke. Ilikuwa nahamasisha kuhusu uchaguzi. Ndio kazi yangu ya mwisho kuifanya majuzi kati tu hapa.
Okay.
Yes. Na penye nipigwa tu simu, njoo nani ukisupport chama chako sijui nini. Kama mimi siwezi. Waliniomba sana, kwa ikabidi niende.
Okay.
Yes, nikafanya.
Inawezekana kuna kitu ambacho kimejitokeza kwenye safari yako ya sanaa ambacho kinakuumiza mpaka leo. Ukiendelea kunyamaza dada Shonda, huwezi jua ni wangapi wanapitia hicho kitu huko na wamekaa wanatamani wasikie neno la ushujaa kutoka kwa mtu kama Shonda, angalau nao mambo yakaenda poa zaidi. Kwa nini usituambie ni nini kilitokea mpaka ikakukatisha tamaa kabisa? Unaweza kumuokoa binti mwingine anayekipitia kama chako na ameshindwa namna ya kuchomoka.
Kusema kweli sijui. Yaani mpaka nashindwa kwenda kumsupport rafiki yangu Zumba. Yaani mpaka yani ananitumia SMS za kunilaumu. Kwa muda mwingine ninaumia, lakini unaweza ukawaza, ukapanga kabisa siku ya kwenda. Bwana, na kupromise siku fulani mimi nitakuja, unaona. Hiyo siku ikifika, yani inatokea kitu tu cha dharura yani, unaona, unakuwa umeacha. Yes. Au muda mwingine unaamka tu mwili una, yes, mudi huna, yani uko ovyo ovyo. Kwa una nanili unaacha. Kwa sijajua bado, lakini mamangu nilimpigia simu nikamwambia 1 2 3, kwa sasa hivi kazi sifanyi, unaona. Kazi napiga vizuri lakini nakuwa mvivu, unaona. Sijui ni nini. Akaniambia njoo kwanza nyumbani, usiforce, njoo nyumbani. Yaani hata nikiamua kwenda nyumbani, toka mwezi wa 9 nilipanga kwenda nyumbani, na nikipata nauli ya kwenda nyumbani sijui naisha wapi, sielewi. Yeah. Yaani sijui.
Pole sana. Yawezekana kuna nguvu fulani ambao mimi na watu iona.
Inawezekana, lakini yote mimi namwachiaga Mungu.
Au ndo yale yale kwamba wasanii mnarogana sana.
Unaweza kuamini uchawi yupo, kwa upande mwingine unaweza kuamini uchawi haupo. Ila kikubwa ni kumwamini tu Mwenyezi Mungu. Yes, huenda labda anakuepusha na vitu fulani ambavyo kwa muda huu hupaswi kuvifanya.
Lakini sanaa ni kitu ambacho unakipenda ujue, na kiko moyoni. Ni ngumu sana kuacha kitu unachokipenda. Mwenyezi Mungu sidhani kama pia anaweza kana kuzuia moja kwa moja. Of course kuna mambo mengi kwenye sanaa ambayo si rafiki na hayampendezi Mwenyezi Mungu, lakini ni sehemu ya kazi na watu wengi imewapatia mafanikio. Kwa nini kwako?
Jibu langu itabaki ni lile, yes, sijui, sielewi. Yaani sielewi.
Nilivyokusikiliza naamini ni mtu ambaye unaamini kwenye Mungu na unaabudu vile vile. Ushawahi kulipeleka mbele za Mungu, labda ukazungumza naye, kufanya maombi hata kwa kujifungia, angalau kuzungumza na Mungu wako?
Kwenye kusali wanasali nyumbani, lakini siamini makanisa kwa sababu yamejaa uongo sana. Yes.
Je, ni makanisa yote?
Kwa sasa hivi siamini. Maana nani utapeli mtupu.
Okay.
Yes, ila kusali nyumbani nasali vizuri sana. Na ikifika Jumapili wanaweka gospel kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nasikiliza tu afu nakuwa na amani. Yeah.
I say. Shonda anasema yeye haamini sana kwenye makanisa kwa sasa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na kiukweli sina imani sana kama ni wote pia huwa wanaamini. Of course si yote anayofanya, lakini machache ambayo anafanya hizi anazozizungumza dada Shonda hapa, of course yanavunja kabisa moyo na ni kitu ambacho kinatukatisha tamaa kabisa. Binafsi nitajaribu kuwatafuta Zumba, nitajaribu kurudi tena kwa mwanao Mbwela. Maybe tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kukawa na nguvu moja hapo tukakurudisha tena Shonda. Kweli bwana, rudi rafiki yangu.
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Amina, amina. Mimi naamini hata washikaji zako wanakumisi na wanatamani kukuona kazini, na yawezekana hiyo kazi pia ilipata wafuasi wengi sana, wanatamani kukuona. Saizi kumekuwa na filamu nyingi na watu wengi wanafanya poa sana. Unamwangalia nani na nani hasa? Ambao nikisema nipangie hata listi yako ya watu watano sita wanaofanya vizuri zaidi, tuanze na kwa kiume.
Kwa watoto wa kiume Isarito.
Yes, na marafiki zangu Zumba na Ibrahim Mbwela. Yes, wakinitumia link mimi lazima nikaangalia alichokifanya. Na kama nimefanya vibaya mimi kaka yangu nabomoa. Yes, naambia bwana hapa mmezingua 1 2 3, mngefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Yes, hey.
Niliona mtoto kautaka bwana. Ya Mbwela. Mimi kuna dogo mmoja hivi nilimkubali sana mle mzee wa kuyatupa mawe.
Yuko vizuri.
Sasa watoto kama wale wanatakiwa wanatazama kama ninyi, wanatamani kufuata nyayo zenu. Afu nyinyi mnaitupa sanaa.
Amna, hatujaitupa. Hatujaitupa.
Okay. Sawa, kama nilivyosema tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe pia wanasema uchawi hatuwezi kuuona lakini upo. So sidhani kama kuna uchawi ambao unaweza kuwa na nguvu mbele za Mwenyezi Mungu. Kuendelea na imani yako, endelea kumwamini Mungu, ila kama unavyosema pia wanatamani urudi nyumbani. Ukipata nafasi si mbaya, nataka salimie kidogo. Tukapewe baraka alafu turudi upya tena kwenye mapambano, au unasemaje dadake?
Panapo majaliwa.
Amen, amen.
Amina.
Sawa.